Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Asante sana. Mimi kwanza ni kusema nimefurahia sana leo hii kukuja hapa kusherekea na ndugu yangu Moses Musundi. Huyu Musundi ni kiongozi ambaye mimi niliona akitoka chini akipigania uongozi wa tauni yetu ya Kakamega. Nimeona Musundi akitembea kwa miguu, akianguka kura, lakini bado alijikaza akaendelea kutafuta kura, na wakati ilifika kwamba Musundi alikuwa anasimama na matajiri. Wale watu ambao walikuwa wanapinga Musundi walikuwa watu wa pesa mingi mingi kabisa. Huyu Musundi kila siku nilikuwa namwambia, wewe kaza kamba, wewe ndio MCA wangu. Wakati wanataka kumuibia, nikasimama na yeye nikasema huyu ndio kiongozi, kwa sababu uongozi wake ulionekana kutoka kitambo sana. Mimi nashukuru watu wa hapa Sheywe kwa kupatia Moses Musundi kura. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa Sheywe. You gave us a good leader. Mheshimiwa Musundi, mimi nakutakia mema kwa safari yako ya uongozi. Mimi najua uko na changamoto mingi sana hapa Sheywe, changamoto ya wanabiashara, changamoto ya afya, changamoto ya barabara na pia changamoto ya insecurity. Tumeona watu wetu wakiuliwa usiku. Mheshimiwa Moses Musundi, na kuombea uwe na hekima kutawala hao watu, kwa sababu hizo ni changamoto ambazo wewe kama kiongozi inafaa uanze kuangalia jinsi vile ya kutatua. Jambo la pili, mimi ni kuregesha shukrani kwa watu wa Kakamega County. Mnajua vizuri sana tulikuwa katika kinyang'anyiro, na katika kila kinyang'anyiro kuna yule ambaye anashindwa na kuna yule ambaye hafaulu. Mimi mlisikia matokeo vile ilitoka, kesho yake nilisimama nikasema mimi nimekubali matokeo kama kiongozi, ya kwamba kwa kila vita kuna yule anashinda na yule anashindwa, na nikasema kwamba siku yangu itafika. God's timing is the best. So ningependa kuambia wale ambao walikuwa wananiunga mkono, msikufe roho. Safari yetu ndio imeanza. Mimi bado niko na miaka 36. Hata tukingoja miaka 20 kutoka leo, hawa majamaa wote wataenda, watatuacha kama sisi tuko hapa. Sasa msiwe na wasiwasi yoyote, sisi tutazidi kusimama na watu wetu. Mnajua vizuri sana mimi sasa hivi ninafanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya, na ningependa kuambia watu wa Kakamega, mkitaka maendeleo ikuje hapa Kakamega. Tuache hii siasa ambayo mnakuja hapa mnaonekana kwamba bado mnapinga rais, hamtapata maendeleo. Kuweni watu wa hekima. Mmeona hata jamii zingine ambazo zilikuwa zinapinga rais sasa hivi wanafanya kazi na rais, ndio maendeleo ikuje. Mheshimiwa Ben Kelly ambaye wewe ni deputy speaker wetu, siasa isifanye barabara yetu ya kutoka hapa kwenda Navakholo isiundwe. Usituharibie maendeleo. Wewe tulia, wacha tufanye kazi na serikali ambayo iko hapa. Na mimi ningependa kuunga mkono ACC ambaye ameongea hapa kwamba yeye hata kama alikuwa mtu wa Azimio, sasa hivi serikali ni moja. Na bwana ACC, kwa sababu ya hiyo matamshi yako, mimi nitapatia wewe promotion. Unajua mimi niko hapo ndani kabisa kabisa. Huyu ameongea vizuri kabisa. Sasa mtu asikukashifu. Wewe ni mfanyakazi wa serikali na usimamie masuala ya rais. Mnaona kila siku mimi nakaa na rais kule State House. Hata hawa viongozi wenyu wote ambao mmechagua wakikuja State House, mimi ndo naangalia hao wamebeba nini kwa mfuko, nini nini, ndio wanaingia ndani. Mimi ndio niko hapo hapo. Asante sana. So bwana ACC, unafanya kazi mzuri na tutasimama na wewe.
Mtu asikutishe, you are our leader here na utasimamia masuala yetu ya hapa. Jambo lingine ningependa kusema kwamba hata kama nilikubali kwamba matokeo ile ya uchaguzi, nikasema kwamba yule ambaye alichaguliwa yeye afanye kazi yake, tunampatia miaka zake 5. Sisi hatutaleta vikwazo kwa sababu tunataka maendeleo ifanywe hapa Kakamega. Lakini pia ningependa kumuomba yule ambaye ni gavana wetu hapa Kakamega. Mnajua tulipishana na wewe Bwana Barasa, ulinishinda kwa constituency 7. Mimi nilikushinda kwa constituency 5. Lakini hao watu wote sasa ni watu wetu sisi wote. Either walikupigia kura ama hawakukupigia kura. Maneno ya kubagua majamii fulani hapa, ati kwa sababu Malala alipigiwa kura na jamii fulani, sasa unadhulumu hiyo jamii. Bwana Barasa, nataka kukuambia tutaanza kusukumana na wewe sasa. Sababu mimi nasikia hapa Kakamega ati kwa sababu jamii ya watoto ilisimama na mimi, ukienda pale wanakuangalia na macho ingine ambayo sio macho ya heshima. Ati kwa sababu jamii ya Wakabaras na Waesuha walisimama na Cleo, wanaanza kubaguliwa kwa county government. I want to put a warning kwamba mimi bado niko. I will represent the people who voted for me and they must get services in Kakamega County. Hata mtoto analipa ushuru hapa, si ndio? Mimi naambiwa kwa miaka zote Oparanya amekuwa akisupport the Butsotso Cultural Festival kupitia Ministry of Culture. Ninaambiwa ati hii mwaka peke yake ndio county government imekataa kutoa pesa kusupport Butsotso Cultural Festival kwa sababu ati walipigia Cleo kura. Mimi ningependa kusema mimi mwenyewe ndio nitasponsor hiyo Butsotso Cultural Festival, nihakikishe imefanyika, kwa sababu ni lazima tusimame na watu wetu. Sasa wewe Barasa, wewe kaa na hiyo pesa yako ya county, wacha mimi nisimame na watu wetu, lakini ipo siku, si ndio? Ama mimi naongea vibaya? Ama mliona mimi nilikwisha? Mimi bado natosha bana, na bado niko hapa, si ndio? Na tuweke watu wote pamoja. Jambo la mwisho, mimi mumesikia vizuri sana kwamba watu wamesema hapa ati siasa ilikwisha. Siasa haikuisha, siasa ndio imeanza. Mimi juzi vile rais alikuwa hapa, nilitoa pendekezo fulani, na hii ni kwa sababu ya vyombo za habari. Nilisimama nikasema, tukitaka sisi jamii ya Waluhya na Kenya tuwe pamoja na tuwe kwa serikali vizuri, na Musalia aheshimike, akuwe na nguvu. Mimi naona hii mzozano ambayo iko katika chama cha Kenya Kwanza. Juzi mmeona kule Bungoma, Kenya Kwanza tunaenda by election, Ford Kenya inaweka mtu, ANC inaweka mtu, UDA inaweka mtu. Tunapigana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ndio ilifanya tukapoteza viti mingi hapa Kakamega. Mliona watu wa Azimio walikuwa wanaweka candidate mmoja anasimama, na sisi tunaweka candidates watatu. Mimi kama kiongozi wa Kenya Kwanza nimepeana mwelekeo, nimesema in 2027 tukitaka tuwe na chama strong, tuunde chama kimoja ambacho kinaitwa Kenya Kwanza. Tuache kuwa na vyama kando kando ndogo ndogo. Tunataka tuwe kwa hiyo chama moja, iongozwe na rais, iongozwe na Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula na deputy president wetu Rigathi Gachagua. Tuwe na chama moja inaitwa Kenya Kwanza Party. Na jana mumesikia president tena ameniunga mkono, akasema next year tunaanza sasa kuunda chama kimoja. Ningependa kuomba Waluhya tafadhali, ningependa kuomba watu wa mkoa wa Magharibi tafadhali, Tuingie kwa hiyo chama, tusonge mbele. Sasa hivi hiyo ndio chama ambacho kinaenda kuhakikisha, kwa sababu tusidanganyane, hata muimbe TBM Tialala 2027 hakuna uchaguzi mtatushinda bana. Kama tulikuwa nje na tukawashinda, sasa saa hii hadi sisi ndio tumekalia. Mimi nikisema, nikiita jina ya chief anasimama anapiga saluti. Nikisema ACC anasimama anapiga saluti. Sasa utanishinda kura aje na mimi niko ndani ya serikali bana? Wewe wacha bana. So mimi ningependa watu wa mkoa wa Magharibi tuache kusinzia, tuache kuota, tuingie katika chama cha Kenya Kwanza, na hapo ndio mimi niko. Watu wanasema ati 2027 ati huyu gavana wenyu ataenda miaka 10. Miaka 10 ya nani? Mimi niko bado hapa bana. Mimi I cannot retire at 36 years bana. Nataka tumenyane na yeye, tukimbizane, tuhakikishe amefanya maendeleo. Asipofanya maendeleo, mimi nitashikana na hawa MCAs wakina Ndakwa, wakina nani, tutoe yeye, mimi niwe gavana wenyu, nikomboe Kakamega County kama gavana wa kaunti ya Kakamega. Mwisho, Mheshimiwa Msundi, asante. Asante kwa kuunda mkutano kama huu.